Yes, tupo kuzungumza ukweli kwa kile ambacho kitatokea kule Misri katika mchezo mkali kabisa, kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Al Masry ya Misri. Mtazamo binafsi ambao tunautoa hapa, wapo watu ambao hawatoamini wala hawatoelewa kwa kile ambacho kinajitokeza, lakini ukweli ni huu ambao tunaenda kuuzungumza. Ni hivi, Simba kama Simba, kwa sababu ina timu nzuri, ina ubora mkubwa, lakini katika ubora wao wote sioni hata kidogo ikimfunga Al Masry. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Ninazungumza kwa sababu Al Masry ni timu moja nzuri zaidi, tena kwa hususan ikicheza nyumbani kwao, maanake ni kwamba inaenda kupata matokeo dhidi ya Simba. Na Simba kwa nini inafungwa? Kwa sababu tayari imepoteza kujiamini. Siku chache hizi ambazo zimepita tumeishuhudia ama kuitazama Simba ikimkimbia mtani wake Young Africans, Yanga, ambapo Yanga kwa utimumu wake kwa 100% kama ile dabi ingepigwa pale kwa Mkapa Dar es Salaam hapa tunapozungumza hapa, ukiangalia kama dabi ingepigwa pale, maanake lazima Simba angefungwa, na ndio maana moja kwa moja imejitokeza kwamba Simba wamekuja hapa getini mara baada ya kuta nikuvute za hapa na pale, hawajatoa taarifa yoyote kwamba wanakuja kufanya mazoezi ama hawaji, wakaingia mitini. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba quality ya Simba haiwezi ikaweza kuwafunga Yanga, na ndio maana unaona sasa hivi kumekuwa na kesi kubwa, marumbano ya hapa na pale, mvutano hapa na pale, kwa sababu Simba aliweza kuangalia kikosi chake na kikosi cha Yanga akasema hapana, siwezi kuingiza timu. Sasa kwenye mchezo na Al Masry, Al Masry ni timu moja nzuri sana na hivi karibuni wamepata matokeo mazuri sana kule Misri. Kwa hiyo kwa vyovyote tunaiona itakuwa ni mechi ngumu sana, sioni hata kidogo. Ukiangalia mimi natoa 80% kwa wekundu wa Msimbazi Simba kufungwa, alafu 20% pekee nawapa Simba kupata sare, lakini kwa 80% zote nawapa Al Masry kwa sababu ni timu nzuri, timu ambayo ina deserve kushinda, yani inastahili kwa 100% kuweza kupata matokeo, kwa sababu Simba sasa hivi bado haiko vizuri sana. Ukiangalia kule nyuma, Che Malone Fondoh anakosekana. Mbali na Che Malone Fondoh, Pini Pini Camara pia hatiati. Lakini pia ukiangalia baadhi ya wachezaji wengine kina Kibu Denis hawapo fiti hivyo, kina Shomari Kapombe, Zimbwe, na ndio maana unaona hata ile dabi ilibidi waingie mitini wakimbie kwa sababu ya wachezaji kadhaa karibu sita wangekosekana kwa ule mchezo. Sasa maana yake hapo ni nini? Unapocheza na Al Masry huwezi kupata matokeo. Wataibuka watasema tu kwamba bwana Simba itashinda, lakini mimi niseme tu tutakuja tutazungumza hapa. Sioni hata kidogo Simba ikimfunga Al Masry kwa sababu ni timu ambayo inahitaji, na yeye Al Masry ujue inamwangalia Simba ikisema huyu ninamuweza, ninamudu, lakini pia ina rekodi kwamba kwa sababu walishachezaga hawa mambo yakawa magumu, mwisho wa siku Simba akatoka. Kwa hiyo katika utokaji wa namna hiyo, sasa safari hii Al Masry wanajua kabisa lazima tu watawaadhibu Simba. Tusubiri tuone, ila ukweli ninaozungumza, najua watu watalalamika sana, watasema mchambuzi uchwara si nini, lakini ukweli ni kwamba Simba kikosi chake hakiwezi kabisa kushindana na Al Masry ya Misri, lazima tu watafungwa Simba.
Na je, unaiona nafasi ya Simba kuvuka katika hatua hiyo, maana anacheza mchezo wake wa kwanza?
Siwezi kuiona Simba ikivuka katika hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, kwa sababu na ndio maana nimesema kule Simba wanafungwa. Ukija kwa Mkapa, labda kwa mbali nitaweza kuiona Simba ikishinda au ikitoa sare, lakini sioni Simba ikivuka kwenda hatua inayofuata. Badala yake ninaiona Simba ikiishia hatua hii ya robo fainali kwenda nusu fainali inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana ambao quality zao zimekuwa za kawaida kwa sasa, na kama dabi ya Kariakoo ingechezwa uhalisia wote ungejitokeza, ni kwamba mambo ingekuwa magumu sana kwa Simba. Hivi tunavyozungumza wangekuwa wamefungwa mara tano mfululizo na Yanga, na hata ile tempa yao ya kucheza na Al Masry ingepungua, wangekula hata goli 5 Simba.
Labda unafikiri ni kwa nini Simba anapitia kipindi hicho kigumu kama unachokisemea kwa hivi sasa? Je, ni sababu ya kutokucheza na mtani kupata ile quality na maneno yamekuwa mengi?
Ni wachezaji tu wenyewe, wachezaji wake wengi sio wazuri sana kama ya Yanga. Wachezaji wake wengi ni wa kawaida ambao wanaweza kukompetete, lakini huwezi kufanya ukaitazama Simba kama inavyocheza Yanga. Hapana, utaiona Simba ikicheza ikitaka kupata matokeo kwa timu gani na mazingira gani kwa wakati gani. Lakini inapokuja swala hili la kimataifa, mimi bado ninawapa Yanga 100% kama wangekuwa wanashiriki.
Maanake Yanga ungekuwa mbali zaidi ya Simba, kwa sababu Simba wachezaji wengi ni vijana wapya wanaojitafuta, lakini Yanga wanacheza wakiwa tayari wameshajipata, wanacheza zaidi kitimu. Kwa hiyo sasa ukiniuliza mimi moja kwa moja ningekwambia kwamba Yanga bado iko vizuri zaidi. Ilitoka tu kwa bahati mbaya ya hapa na pale, lakini kama ingeendelea tungejivunia sana Watanzania wote, yani wote Watanzania tungefurahia sana Yanga kushiriki zaidi klabu bingwa. Ukiangalia Simba kwa sasa inajitafuta, yani lazima tu itapoteza mchezo huu.
Na uwanja huu uliopo nyuma yako umeruhusiwa kuchezewa mechi ya marudiano ya robo finali pamoja na nusu finali, na watu wengi sana wanaipa Simba nafasi hasa ikiwepo katika dimba hili. Na je, hii ni nafasi ya Simba kuweza kulitumia dimba vizuri kuelekea katika hatua inayofuata?
Tunapongeza juhudi za serikali kwa sababu wamesimamia vizuri uwanja kurekebishwa. Kama uliangalia msemaji Gerson Msigwa amezungumza vizuri sana jinsi ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kazi vizuri sana usiku na mchana, halali ule mama, kuhakikisha kwamba mpira unachezwa Tanzania. Na ndio maana nimesema pia ukiangalia Simba ikirejea hapa Tanzania inaweza ikapata matokeo, kwa sababu Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu, ila ukiwa ugenini kule nina wasiwasi. Lakini serikali imefanya vizuri. Mashabiki wote watakuwa kwa Mkapa Dar es Salaam, maanake ni zaidi ya 60,000 wanaweza wakajikusanya kwa wingi hapo kukipiga. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wakiwa kwa Mkapa naona Simba wakipata matokeo, lakini wakiwa ugenini kidogo ninakuwa na wasiwasi mwingi kwa sababu ya namna ambavyo Simba baadhi ya wachezaji wanakosekana. Kama anaingia Chamou Karaboue pale, lakini Che Malone Fondoh ambaye alitakiwa aanze anaanzia benchi ama hayuko kabisa, maana yake hajasafiri na timu. Kwa hiyo tayari unaanza kuona kuna athari hapo za moja kwa moja ambazo zinaweza zikawakuta Simba.
Mechi ambayo Simba ilipoteza katika hatua ya makundi ni pamoja na mechi dhidi ya SAC Constantine. Ilipoteza kwa goli 2-1, lakini kipindi cha kwanza Simba alikuwa mbele kwa goli 1. Labda Simba ikiendeleza kile ilichokiendeleza katika hatua ya makundi kuna nafasi kweli labda?
Yaani kwa ugenini mimi sioni Simba ikishinda, ndio maana nimekuwa mkweli. Unajua kuna wachambuzi wengi watazungumza uongo. Bwana, lakini ukweli ni kwamba Simba ikiwa ugenini kushinda ni nafasi ya pili, tofauti na Yanga. Yanga inaweza ikakufunga nyumbani na ugenini. Simba akiwa ugenini hawezi kupata matokeo kwa kushinda. Matokeo yake mengi ni sare ama anafungwa 2-1, 1-0. Ndio na rekodi za haraka haraka utaungana na mimi. Lakini kuna watu wataibuka tu na mapovu yao wasiojua mpira, wataanza kutukana matusi tu, lakini ukweli ni kwamba Simba ikiwa ugenini asilimia kubwa inapambana sana kupata sare kuliko ushindi. Ila Yanga ikiwa ugenini mara nyingi inapambana sana kupata ushindi au sare. Kwa hiyo kwa mchezo huu ninaona Simba ikifungwa au ikipambana sana ni kupata sare. Lakini ukija kwa Mkapa Dar es Salaam kwa Mkapa, Simba naweza kuona inapata matokeo kwa sababu wameshazoea zaidi kucheza hapa. Kuna mechi fulani walicheza hapa bila mashabiki na bado Simba wakamlarua mtu akapata matokeo. Ni kwa Mkapa Dar es Salaam, lakini sio ugenini.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba Simba ikija hapa ikilazimisha sare kule, ikaja hapa ikalazimisha hata ushindi, inaweza ikapita kuelekea hatua nyingine.
Inaweza, lakini bado ninaipa nafasi kubwa sana Al Masry ya Misri kwa sababu wameanzia kule na wako vizuri sana. Simba inajitafuta na Simba bado inajenga timu. Ni watu tu wamejisaulisha kwa muda, lakini bado Simba inajenga timu. Kwa hiyo ni wape Al Masry asilimia kubwa ya kuweza kupita mbele ya Simba.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante.